Ni kujibu kila unapoulizwa swali. Sasa sikiliza Biblia ilivyoandikwa hapa.
Wakakaa miaka 3 pasipo vita.
Wakakaa miaka 3 pasipo nini?
Pasipo vita.
Hayo ndio mawasiliano.
Kati ya Shamu na Israeli. Ikawa mwaka wa 3 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, akamshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth Gileadi ni yetu?
Huyu ni Ahabu. Naomba usikilize somo la leo, ni la kihistoria kidogo. Na leo niko serious. Somo la leo linahusu historia ya Washami na Waisraeli. Waisraeli na Washami walikuwa wakipigania eneo lililokuwa mpakani. Eneo hili kwa leo tunaita hivyo. Hili eneo lilikuwa upande wa Washami, lakini Waisraeli nao waling'ang'ania kuwa ni la kwao. Vita ikaendeshwa, Waisraeli wakashindwa. Kesi ikawepo, wakaamuliwa, Waisraeli wakashindwa. Hili jimbo likaandikishwa kwamba ni la Washami. Wakaweka maandishi, wakaweka sahihi zao. Lakini baada ya miaka 3, nimesema miaka mingapi?
3.
Baada ya miaka 3, Mfalme Ahabu akatembelewa na mwepo wake aliyekuwa anaitwa Mfalme Yehoshafati. Alikuwa ni mfalme wa Yuda. Ahabu alikuwa ni mfalme wa Samaria. Wakatembeleana, ni mtu na mjomba wake. Sasa sikiliza, ndipo Mfalme Ahabu akauliza watumishi wake, akawauliza maaskari wake, majeshi yake, kwamba je, hamjui Ramoth Gilead ni ya kwetu? Jimbo walilokuwa wanapigania lilikuwa linaitwa Ramoth Gilead. Hebu wote tuite hivyo,
Ramoth Gilead.
Hili jimbo ukweli lilikuwa ni jimbo la Washami, ila Waisraeli lilitafuta tu kwa nguvu. Akamuuliza Yehoshafati, je, utaenda pamoja nami kuipigania Ramoth Gilead ili tuitwae mikononi mwa Washami? Yehoshafati akajibu, sikiliza,
Hamjui ya kuwa Ramoth Gileadi ni yetu?
Sikiliza,
nasi tumenyamaza tusiitwae mkononi mwa mfalme wa Shamu.
Endelea.
Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramoth Gileadi?
Endelea.
Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe, na watu wangu ni kama watu wako, na farasi zangu ni kama farasi zako.
Akamjibu mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe, wangu ni kama watu wako, na farasi zangu ni kama farasi zako.
Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli,
Ndipo Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uliza leo na kusihi Unajua kabla wajaenda vitani zamani ilivyokuwa, lazima waulize manabii kwanza.
uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana.
Ni sawa na leo watu wanapohitaji kwenda mashindanoni, lazima waende kwa waganga wa nini jamani? Wa kienyeji. Leo wanafanya hivyo. Ila zamani kabla hujaenda mashindanoni lazima uwaone manabii wakwambie, je, nitashinda? Wakwambie, je, utashindwa? Wakwambie. Sasa Ramoth Gilead, Yehoshafati mfalme wa Yuda akamwambia Ahabu mfalme wa Samaria kwamba je, kuna nabii, kuna manabii hapa? Akakubali, akasema uliza manabii ndipo twende. Sikiliza ilivyokuwa sasa.
Uulize leo, na kusihi kwa neno la Bwana.
Uliza leo Uliza.
Ndipo mfalme wa Israeli akakusanya pamoja manabii
Ndipo mfalme wa Israeli akakusanya manabii Akawakusanya manabii mia ngapi?
kama watu 400. 400.
400.
Akawaambia,
Akawaambia, je,
niende juu ya Ramoth Gileadi au ninyamaze?
kupigana vita Wakamwambia,
Kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Nenda. Wakamwambia fanya nini jamani?
Nenda.
Maliza wewe.
Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena
Lakini Yehoshafati akawaambia hivi, ili tuulize kwake?
Ili tumuulize yeye?
Unaisikia hiyo? Yaani manabii 400 wameulizwa, wakamwambia mfalme fanya nini? Kwea. Maana yake nenda. Lakini bado Yehoshafati hajalielewa somo.
Anauliza, je, hakuna nabii mwingine wa Bwana? Hebu tengeneza hoja kichwani. Hawa 400 walikuwa wa nani? Hakuna nabii mwingine wa Bwana ili tuulize kwake. Mfalme wa Ahabu akasema, akamwambia Yehoshafati, kuna mtu mmoja ambaye tungelienda kwake, lakini mimi, lakini mimi, mimi namchukia.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza, tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya.
Sikiliza hiyo, ila basi. Akasema kweli nabii wa Bwana yupo, nabii wa Bwana yupo, tena anaitwa Mikaya mwana wa Imla, ila mimi ninamfanya nini jamani?
Yupo, namchukia
Na huku ni nabii wa Bwana. Yaani jamaa anapenda wale manabii wa uongo kuliko kumpenda nabii wa nani?
kwa kweli
Ndivyo ilivyo mpaka leo. Yaani wewe ukisimama katika ukweli watu wanakuchukia. Ukitaka upatane na dunia, sema propaganda uone. Hebu hubiri porojo. Na watu wengi sana wanapenda porojo kuliko ujumbe. Mpaka dakika hii. Jamaa akasema ni kweli nabii wa Bwana yupo, ila mimi namchukia. Kwa nini? Kwa sababu hanibashiriagi mema. Nabii wa Bwana asikubashiria mema kweli? Ila ni mabaya tu siku ngapi?
siku zote.
Hebu isikilize vizuri hiyo.
Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi.
Ndipo Yehoshafati akamwambia, wewe usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Ndipo mfalme wa Israeli akamuita akida,
Ndipo mfalme akakubaliana na ushauri wa Yehoshafati, akamuita akida, akamwambia hivi, nenda ukamlete hima Mikaya mwana wa Imla, nenda ukamwambie aje.
akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi,
Basi mfalme wa Israeli na mfalme wa Yuda Yehoshafati walikuwepo wamekaa katika lango la Samaria.
wamevaa mavazi yao, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria.
Endelea wewe. Ehe. Endelea.
Na manabii wote wakafanya unabii mbele yao.
Na manabii wote wakafanya unabii vile vile.
Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma,
Ehe. Ndipo Sedekia miongoni mwa wale manabii 400 akajifanyia pembe za nini?
za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami,
Za chuma. Alafu akasemaje? Bwana anasemaje? Hizi mic nazo zina mara zinapoteza mwelekeo. Endelea.
kwa hizo utawasukuma Washami
Hizi kwa pembe hizi utawasukuma Washami.
hata waharibike.
Endelea.
Na manabii wote wakasema hivyo,
Ndipo na wanabii wote 400 wakakubaliana, wakasema hivyo wote.
wakasema hivyo kwa unabii, wakisema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Wakamwambia, sikiliza hiyo, nenda, nenda ukafanikiwe, maana Bwana atauweka mikononi mwako mfalme.
Na yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mikaya
Endelea. Na yule mjumbe aliyeenda kumuita Mikaya.
akamwambia,
Sasa hiyo ndio isikilize vizuri. Mjumbe alipofika aliyetumwa kwenda kumleta Mikaya, alifika akamwambia, hebu isikilize hiyo.
akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme.
Wakafika kumwambia, angalia manabii wote mia ngapi? 400 wamesema mema kwa mfalme.
400.
Sasa na kusi, sikiliza hiyo.
Neno lako na liwe na kusihi kama neno la mmoja wapo wao.
Endelea. Neno lako likawe kama mmoja wapo. Maana yake ni kwamba nenda ukanene kama wale manabii mia ngapi?
400.
Nenda ukanene kama wale.
Ukaseme mema.
Endelea.
Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana niambialo
Ndipo Mikaya alijibuje? Kama Bwana aishivyo, neno lile lile analoniambia Bwana.
ndilo nitakalo linena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usikubali kufundishwa kuhubiri. Na kama upo hapa ni mwalimu wa kufundisha wahubiri, hubiri hivi, ukome kwa jina la Yesu.
Amina.
Mhubiri aliyetumwa na Bwana hafundishwi na watu. Wapo watu wengi mimi huwa ananiambia eti mimi huwa nakaririshwa. Mtu huyu haoni, ataijuaje Biblia huyu? Wengine wanasema huwa anakaririshwa. Hili neno sio la kukaririshwa. Na Biblia, elimu ya Biblia haipatikani mashuleni. Kama ulishafundishwa hivyo ulidanganywa. Kule huwa tunaenda kujifunza tu malugha, maana za maneno, lakini elimu ya Biblia ni karama, ni vitu vya kutunukiwa, ni vipawa vinavyotoka wapi? Na tangu nizaliwe sijakanyaga darasani kwa dunia hii.
Ila darasa langu liko huko.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani usikubali kufundishwa. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 1 fungu la 10, Paulo anasema injili hii ninayowahubiria, hii injili ninayowahubiria si ya namna ya kibinadamu, na wala sijaipokea kwa mwanadamu.
Naam.
Na wala sijafundishwa na mwanadamu, bali ni ufunuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanakubali kuhubiri ni ufunuo wa Yesu Kristo? Mikono juu. Hivi. Mubarikiwe sana.
Amina.
Yule bwana akamwambia Mikaya, ninaomba ukanene kama wale manabii mia ngapi?
400.
Nenda ukanene pamoja nao. Lakini yeye akasema, neno lile lile ninaloambiwa na Bwana, nitakaloagizwa kulisema na Bwana, hilo ndilo nitakalosema.
Amina.
Wapo watu wengine ukifika mazingira mengine, sisi ni wahubiri, tunatembeaga tunazunguka huko na kule. Sehemu zingine unaweza ukafika ukaambiwa, rafiki, hapa ulipofika hapa ndipo Uroma umetulia, hapa ndipo Uislamu umetulia. Sasa ili kusudi usikwaze watu, mhubiri Yesu tu. Sijui kumhubiri Yesu ndio kufanyaje? Wewe sema, yani hapo wanakupiga siasa tu, mhubiri Yesu. Kumbe wana maana ya kwamba usiwaguse. Neno likikugusa, na neno Biblia inasema ni upanga wenye makali kungapi?
Kweli.
Unakata huku na huku. Na unapogusa dhambi unamgusa mtu. Maana dhambi zote zimetunzwa na watu. Kwa sasa ukigusa tu dhambi ya mtu umemgusa yeye. Uhubirije ili usimguse mtu? Yule Mika yakaenda, isikilize hiyo.
Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya,
Alipofika kwa mfalme, mfalme akamwambia, niende Ramoth,
tuende Ramoth Gileadi kupiga vita au tunyamaze?
Nyamaze.
Akamwambia, Kwea, ufanikiwe.
Mikaya akasemaje? Nenda Akakubaliana kidogo tu, sio kwamba eti amekubali. Anamtest mfalme.
Kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Hata mfalme hakulielewa somo, maana haijawahi kutokea Mikaya kupatana, ujumbe wa Mikaya kupatana na ule wa wale manabii. Ilikuwa haijawahi kutokea. Akashangaa. Sikiliza alivyosema.
Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana?
Mikaya, Niambie kweli.
Akasema.
Ndipo Mikaya akarudi barabarani sasa.
Na aliwaona Waisraeli wote.
Akaanza kumwambia ukweli, akaanza kumchambulia yenyewe. Akamwambia hivi, niliwaona Waisraeli wote.
Na aliwaona Waisraeli wote milimani, kama kondoo wasio na mchungaji.
wametawanyika wamekimbia Wasio na mchungaji.
Bwana akasema, hawa hawana bwana,
Bwana akawaambia, hawa hawana bwana,
na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati.
Hapa Mikaya anapasuka ukweli. Amerudi barabarani, anamwambia kwamba mfalme, usiende. Usifanye nini jamani?
Usiende.
Usiende. Maana niliwaona Waisraeli wamekimbia, wametawanyika milimani kama kondoo wasio na nani jamani?
Wasio na mchungaji.
Mfalme usiende. Sasa sikiliza, mfalme asiye na akili, mfalme asiye na roho wa Mungu akasema hivi.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, Je, sikuambia sikuambia Yehoshafati, sikuambia hata nibashiria mema ili mabaya?
Hebu sikiliza alivyosema. kwamba huyu mtu, Sikiliza hiyo.
Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana.
Ndipo Mikaya akasema, Akaendelea kumimina ujumbe, endelea wewe.
Na alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, Na jeshi lote la mbinguni wamesimama pande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Endelea. Endelea.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu?
Ndipo Bwana alisema, Nani aenda akamdanganye Ahabu ili aende Ramoth Gileadi akatandikwe?
ili akwe Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi.
Akasema hivi na yule akasema hivi.
Akatoka pepo.
Lakini Akatokea pepo.
Akatoka pepo.
Akasimama mbele za Bwana.
Akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya.
Akasema, mimi niende, Nitamdanganya.
Bwana akamwambia, jinsi gani?
Sikiliza, Utamdanganyaje?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Pepo akasema, nitume niende nikamdanganye. Bwana akamuuliza pepo, utamdanganyaje? Pepo akasema hivi, mimi nitaenda nikawaingie wale manabii wote mia ngapi?
400.
Nikawe pepo wa uongo vinywani mwao.
Niruhusu niende uone Mungu akasemaje.
Akasema, utamdanganya na kudiriki pia.
Sikiliza hiyo. Basi nenda.
Ondoka ukafanye hivyo.
Nenda.
Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote.
Endelea. Ni ujumbe unaotoka kwa nabii nani jamani? Mikaya. Yaani anasema bila hata kutetemeka. Ujumbe wa kanisa la Mungu. Na huyu Mikaya anasimama leo kuwakilisha kanisa la Mungu.
Amina.
Na wale manabii 400 leo wanawakilisha madhehebu au manabii wa uongo duniani. Wewe kanisa, mimi kanisa, ambao tumekabidhiwa ujumbe huu, tunapaswa kunena bila kuogopa, kuitangaza habari njema kwa watu wangapi? Wote, ili ibaki kuwa nini jamani?
Wote.
Ushuhuda. Mikaya akasema hivi, mimi ninakutahadharisha, maana nimemwona Bwana ameweka pepo wa uongo vinywani mwa manabii wako wote. Mia ngapi? 400, ili ukafe.
400. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako.
Usiende. Ehe, amenena mabaya juu yako, mfalme, usiende.
Ndipo akakaribia Zedekia
Lakini akakaribia miongoni mwa wale manabii 400, anaitwa Zedekia, akamsogelea nabii,
mwana wa Kenaana, akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema,
kofi la shavuni. Roho wa Bwana ametoka.
roho ya Bwana itokaje kwangu ili aseme na wewe?
Isikilize hiyo vizuri.
Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche.
Ehe, ehe.
Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba mawasiliano. Bwana asifiwe. Usisinzie mpaka somo liishe. Mikaya aliposema ukweli, nabii mmoja wa miongoni wa wale wa uongo, nabii mmoja anaitwa Sedekia alisogea karibu akampiga nini jamani? Akamtandika kofi. Ni kwa sababu amesema ukweli. Hii ndiyo naomba uiweke hiyo, save hiyo, kwamba kumbe mtu akisema ukweli hata kofi ni halali lake, ni halali yake. Na wala sio kofi tu, hata matusi ni halali yako, maadamu tu unausema nini jamani?
Ukweli
Hata kuchukiwa ni halali yako.
yako.
Yaani we kubali watu wakuchukie, maadamu tu usimame katika ukweli. Kubali watu wakuseme vibaya, hata kama wewe ni mzee wa kanisa, kubali hata washiriki wote waumie kwa ajili yako, maadamu tu umesimama kusema nini?
Ukweli.
Sema kweli hata kama washiriki wanakukimbia. Sema kweli. Mikaya alisema kweli, anapigwa kofi lakini anasema kweli. Hajaacha kumwambia kweli mfalme. Ndipo mfalme akaamurisha majeshi, maaskari wake, chukueni huyu, pelekeni mumweke gerezani. Weka gereza huyu. Tena mfalme anaongeza maneno, anasema ya kwamba wekeni gerezani, tena mkampe chakula cha nini? Cha shida. Soma wewe,
Mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani.
soma haraka haraka. Mpeni chakula cha shida na maji ya shida mpaka nitakaporudi,
Mikaya akasema,
mpaka nitakaporudi kwa amani. Wewe unatamka maneno ya kutamkika.
hata nitakaporudi kwa amani.
Weka ndani mpaka nitakaporudi kwa nini?
Kwa amani.
Kwa amani.
Mikaya akasema,
Sikiza Mikaya akalivyomwambia mfalme,
ukirudi kabisa kwa amani,
ukirudi kabisa mfalme kwa amani.
Bwana hakusema kwa mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama utarudi kwa amani, labda Bwana hajasema na mimi. Unajua ifikie mahali fulani jamani, hata iwe kanisani, iwe kwenye mihadhara, popote pale, naomba tusimame kusema ukweli.
Amina.
Liwalo nalifanya nini?
Naliwe
Anza kufikiria jamaa amepigwa kofi, halafu migambo wamemshika kwenye rukusi, wamemninginizia juu kumpeleka gerezani, lakini bado anamwambia tu mfalme kwamba pamoja na kuwekwa gerezani, ukirudi kwa amani, labda Bwana hajasema na nani.
Na mimi.
Unajua hujawahi kukutana. Paulo anaandika hatujawahi kufanya vita hata kumwaga nini, tukishindana na dhambi.
Damu.
Kuna wakati fulani mimi nilikuwa kisiwa fulani kinaitwa Ziragula, kipo kule Mwanza.
Nilivagaiwa na hawa watoto wa mama mdogo, wakashuka na mawe, na wanatafuta si mtu mwingine kwenye mkutano, wananitafuta mimi tu. Wanasema hatuna shida na watu wengine, tuna shida na mhubiri. Na mimi ndio nilikuwa mhubiri. Sasa kipindi hicho nimemaliza kuhubiri, ni mchana kama sasa, ilikuwa ni saa 6. Nimeketi kwenye kiti fulani cha plastiki hivi, na mwenyekiti wangu akiwa kushoto kwangu, naye amekalia kiti. Waimbaji wanaimba hapo mbele, waimbaji majasiri kwa kuimba, lakini nisikilizie mambo ya kiwagagia. Majasiri kweli, kama ujasiri hiyo mnayoisikia hiyo, jasiri kweli, jasiri, sisi jasiri. Wakaimba, wanaimba kawimbo, nilikanoti ka chorus tu, wimbo wote sikupenda, nilinoti chorus yake tu, mpaka leo huwa sisahau. Walikuwa wanaimba hivi: usiogope, usiogope mambo yanayokuja, usikate tamaa tena, usiogope, usikate tamaa tena, usiogope, usiogope mambo yanayokuja. Majamaa yakashuka, wale waliokuwa wanasema usiogope mambo yanayokuja, hakuna aliyebaki, kila mmoja akamenya Gita zikatupwa, hakuna aliyebaki.
Ndio.
Mpaka nilishangaa, hivi hao watu walikuwa wanamuimbia nani? Nilipogeuka, niliposhika kupapasa kwenye kiti cha mwenyekiti wangu aliyekuwa karibu na mimi hapa, nikakuta plastiki peke yake, na yeye alishamenya.
Ndio.
Ogopa mambo ya kigaga. Hata hapa tuliopo hapa mambo ya kigaga tunacheka na tunafurahiana kwa sababu hapa tunaimba vizuri, maana ni amani. Hapa mambo ya kigaga hapa, hata wachungaji wengine mtawaona, hamtawaona. Hakuna cha mchungaji kwenye bunduki. Polisi mmoja alifika kanisani siku moja, siku ya Sabato, akafika akawaambia, jamani, hebu anayedai kwamba yeye ni Mkristo na amekuja kumwabudu Mungu kweli kweli asimame. Jamaa limeweka vizuri bunduki, kwani alisimama? Aliye nani asimame? Ibada yote, kanisa lote limejaa, nani asimame? Tukajitokeza tu tutoto tuwili, tukasema sisi ndio tumekuja kumwabudu Mungu, tukasimama. Mapolisi wale maaskari wakatuambia, tutoto kaeni nyinyi sasa mmwabudu Mungu. Ni kweli mmekuja, nyinyi ndio halali, nyinyi ndio original. Wengine wote rudini mkalime. Wakaanzishwa mbarula, viboko, pigwa mpaka na mchungaji, nendeni mkalime. Mambo ya kigaga acha. Siku hiyo waimbaji wote wakakimbia mbio. Nikabaki peke yangu tu. Sasa mimi nikafikiria, sasa nitakimbia kwenda wapi? Hata sioni. Yaweza kuwa nikaanza mbio, kumbe nakimbia kwenye mikono yao. Nilichokifanya, kulikuwepo tu na meza kubwa ya futi 5 hivi. Nilichuchumaa kwenye uvungu wa meza. Yaani ile meza nikaifanya kama chumba cha patakatifu sana. Niliomba maombi ambayo sijawahi kuyaomba na wala siyakumbuki. Nataka nikwambie mawe yaliyoniangukia hapo, yani hayana hesabu, yalikuwa yanaanguka kama matone. Wanapiga wanaua waue mhubiri. Lakini napenda nikuthibitishie, hakuna hata jiwe moja lililonipiga. Nilisikia vishindo vya mawe tu. Wengi walifikiri pale hapo sijabaki, siko hai. Lakini baadaye ile vita kuisha, na ile vita ilikuja kuamuliwa tu na maaskari uvuvi. Idara ya uvuvi walikuweko kule kisiwani wanatembelea. Hao ndio walikuja na mabunduki yao wakapiga. Yaani kule kuiamua ile kesi walipiga marisasi 26 hewani. Maana watu walikuwa wamesara wananzengo, yani waliamua kupiga. Tena mananzengo anasema sasa Wasabato msikimbie. Yaani sisi kesi hii tuachieni sisi hii kesi tutaimaliza sisi. Na kweli wale watoto wa mama mdogo walipigwa, hujawahi kuona. Walizivua kanzu kama sio za kwao. Na mimi pale sijui ni nani aliyenitoa, nilishtukia tu nimetolewa, nimebebwa na watu wawili ambao si hata hawakuonekana kwa macho, wakanipeleka mpaka kambini nilikokuwa nimekambika guest fulani. Wale waimbaji waliporudi na washiriki wengine wanakuja kuangalia kwenye kibweta, wanakuta tu rundo la mawe. Wanaanza kufunua mawe, hapo kuna mhubiri, labda tutakuta maiti yake, hakunapo maiti ya mtu hapo. Ndipo wakagundua, wanapiga simu, mimi niko guest kule kambini.
Hapo ndipo walianza kuja sasa, wana yani kila mmoja na juice, mwenye juice, mwenye soda, wana yani kwa kweli kipindi hicho vita imefanya nini sasa? Imeisha. Wanafika, yeye, hongera mhubiri, hongera. Na mimi nawaambia leteni, kila aliyekuwa analeta mimi napokea, nasogeza kichwani, nasogeza kinywani. Nilikunywa juisi kama sina akili nzuri. Ifike mahali fulani ukweli uzungumuzwe, hata kama liwalo nalifanya nini jamani?
Naliwe.
Mika yanawekwa ndani, lakini anamwambia mfalme ukirudi kwa amani, labda Bwana hajasema na nani?
Na mimi.
Sikiliza ilivyokuwa.
Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramoth Gileadi.
wakaenda wakajipanga, Mpaka Ramoth Gileadi.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati,
je, nitabadilika nitavaa mavazi ya kijeshi,
nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako, Mfalme wa Israeli akajibadilisha.
mavazi ya kifalme. Na huyu mfalme Ahabu alikuwa na maana ya kwamba yeye ajibadilishe afanane na wanajeshi, halafu yule Yehoshafati abaki kwenye mavazi ya kifalme, ili kwamba vita itakapomtafuta mfalme afe nani? Yehoshafati. Lenyewe lifaulu. Ndivyo lilivyofanya, na kweli likabadilisha mavazi, likavaa kijeshi, mfalme akabaki kwenye mavazi yake ya kifalme. Sasa nisikilizie ili walipofika vitani. Endelea wewe.
Mfalme wa Israeli akajibadilisha.
Endelea wewe.
Akaingia vitani.
Wakaingia vitani.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake.
Mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wa maaskari wote ya nendeni, sikiliza, usipige mtu yoyote,
32 akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake.
Nendeni mpige mfalme wa Israeli peke yake.
Ikawa wakuu wa magari walipomwona Yehoshafati,
wale majeshi wakamwona Yehoshafati, yaweza Mfalme wa Israeli.
wakasema, huyo ndiye mfalme wa Israeli. Wakageuka juu yake ili wapigane naye.
Ndipo mfalme akakimbia.
Na Yehoshafati akapiga kelele,
akaanza kupiga mwana, jamani, sio mimi, sio mimi. Wakagundua sio yeye.
Ikawa wakuu wa magari walipoona ya kuwa sio yeye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate.
wakagundua,
Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha
miongoni mwa majeshi ya Kishami, akapiga mshale wake juu. Wanyantuzu wanasema sambigoria juu, maana yule mfalme wa Israeli alikuwa haonekani, wanamtafuta haonekani. Ndipo jamaa askari moja likatandika tu mshale kwenda wapi? Juu. Likaupiga juu. Halafu ule mshale ukaenda kurudishwa kwa nguvu za malaika, ukaja unamtafuta tu mfalme Ahabu. Biblia na historia inasema ndipo ule mshale ukaja tu kuingia kwenye matundu ya kuingilia ya kuunganikia mavazi, ukaja kutoka juu moja kwa moja mpaka kwa mfalme, fyo fyo ndani ya tumbo. Sikiliza ilivyokuwa.
Akampiga mfalme wa Israeli, mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma.
akamtandika
Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake.
Ndipo mfalme Ahabu akalia, akalia, akasema, sikia wewe, Akamwambia mwendesha gari, geuza gari, maana maana
geuza mkono wako. geuza mkono wako, unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana,
nimejeruhiwa
sana.
Funika Biblia, tunaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mfalme akapigwa mshale na mshale ukaingia tumboni. Kumbuka alikuwa amemwahidi mtu wa Mungu kwamba wekeni ndani huyu jamaa mpaka nitakaporudi kwa amani kutoka wapi jamani? Vitani. Sasa ametandikwa. Mfalme akalia kilio kimoja tu. Akamwambia dereva wake, geuza gari. Geuza nini jamani?
Gari.
Geuza nini?
Gari.
Akamwambia mwendesha gari lake, geuza gari, maana nimejeruhiwa Nimejeruhiwa sana.
sana.
Pumbavu sana huyo jamaa. Yaani unasubiri kujeruhiwa ndipo ugeuze nini?
Gari.
Nisikilize. Leo naenda tu kifupi. Hebu anza kufikiria wewe. Fikiria wewe unayeniangalia hapo. Na leo nimekutangazia niko serious leo. Anza kufikiria kwamba umeonywa mara ngapi? Umehubiriwa mara ngapi juu ya ile dhambi unayoifanya? Je, umegeuza gari? Unajua ninapoongelea habari ya kugeuza gari, nina maana ya kubadilisha mwelekeo. Nina maana ya kugeuza mwelekeo. Ni mara ngapi umehubiriwa kuacha uzinzi? Je, umeacha? Asubuhi ya leo geuza nini jamani?
Gari.
Somo la leo ni la mawasiliano.
Umehubiriwa mara ngapi kuacha ile dhambi unayoijua? Kama ni dhambi ya uchawi, ni mara ngapi umehubiriwa? Kama ni uongo, ni mara ngapi umehubiriwa? Ninawatakia jioni, asubuhi hii, msiwe maahabu wa leo. Ahabu aligeuza gari kipindi amefanya nini jamani? Amejeruhiwa. Usisubiri baba kujeruhiwa ndipo ugeuze gari. Geuza nini?
Gari.
Kabla hujajeruhiwa. Geuza gari. Geuza gari mama. Kama ni uongo geuza nini?
Gari.
Makambi haya yafanye kuwa makambi ya kukubadilishia mwelekeo.
Amina.
Yafanye kuwa makambi ya kufanyia badiliko.
Amina.
Ni mara ngapi umehubiriwa katika kila Sabato, kila leo, kila Jumatano, kila semina, kila kambi? Na mara ngapi umehudhuria kambi? Je, umeiacha ile dhambi? Usisubiri kujeruhiwa. Kuna watu wengine wamejeruhika ndipo wakageuza nini?
Gari.
Walipougua ukimwi ndipo wakaja kanisani. Wanafikiri Yesu ndio anapendaka kupokea watu walioisha. Yaani umehubiriwa siku zote hujataka kugeuka. Eti umeugua, umepima mara tatu, umejigundua una maVVU, ndipo unaenda kwa Yesu, niende nikapone. Yesu yeye ndio mpokeaji wa wagonjwa. Yeye ni mpokeaji wa wagonjwa wa kiroho. Mchawi mwingine amehubiriwa mara zote, jamani, acha uchawi, acha. Yaani jamaa anaendelea tu. Siku moja amekatwa, amevamiwa na majambazi, yakamtandika mapanga, yakamnusurisha nusurisha, akapigwa mkono mmoja ukaenda, akabaki na mkono mgapi? Mmoja. Ndipo anarudi kanisani, jamani, na Renoki akaja kutubu sasa, akatangaza alikuwa mchawi. Kipindi amefanya nini jamani? Amejeruhika. Mkono ana mmoja tu. Hivi Yesu yeye mwenyewe ndio anapokeaga hao tu yeye? Hebu anza kufikiria. Siku moja sasa umealikwa kwenye maendeleo ya kanisa, na wewe una mkono mmoja, na maendeleo ni ya kusomba mawe, utayabebaje? Geuza gari kabla haujajeruhika. Geuza nini?
Gari.
Usisubiri kujeruhika. Usisubiri kujeruhika. Geuza gari asubuhi ya leo. Yafanye makambi haya kugeuzia gari. Fanya makambi haya kubadilisha mwelekeo wako. Fanya makambi haya yawe makambi ya kukusogeza karibu na msalaba.
Amina.
Yesu anakuhitaji asubuhi ya leo.
Amina.
Baba geuza gari. Mama geuza nini jamani?
Gari.
Binti geuza gari. Kijana geuza gari. Usiwe Ahabu wa leo. Ukisoma ile Wafalme ambayo tulikuwa tunaisoma, pigano liliendelea. Ukiendelea ile fungu la 36, 35, anasema pigano liliendelea na majeshi, na jioni mfalme damu yake ikavuja kwenye gari, na jioni mfalme alifanya nini? Alikufa. Baada ya kurudi akiwa salama, mfalme wakarudisha akiwa nini? Maiti. Usisubirie kujeruhika kwanza. Geuza nini?
Gari.
Geuza gari. Mshiriki mmoja alikuwa mvuta sigara, wamemhubiri kila leo aache sigara na watu hawajui, na kumbe mvuta sigara siku moja anatoka kwenye ibada kama hii, baadaye kumbe wanatembeaga na masigara tu, hata wengine tunao hapa, ana sigara mfukoni. Alipofika tu hapo ng'ambo pale, akajua tayari yuko peke yake, akawasha sigara kuvuta. Anaanza kuvuta, muumini mwingine anafika bila kumuona, hapa na pale tu akamuona sigara nalo mkononi. Afanyeje? Badala ya kulitupa chini, yeye akaweka mfukoni ili mshiriki asimfanye nini? Asimone. Na kweli muumini alikuwa bado hajamuona, na yeye akafika akamshika mkono ule ule uliokuwa umekamata sigara, akaanza kumsalimia salamu za Kisukuma. Huwa ni ndefu kweli kwa kayamu haraka. Kipindi sigara imo mfukoni inawaka nini? Moto.
Moto.
Jamaa anaungua humo ndani wala hata hasemi. Anataka kuchomoa chomoa hivi ili kusudi ajipoze poze. Jamaa ndio limekaza tu mkono. Akashangaa tu, akashtukia nyanyapuzo zote za ndani zimeungua. Sigara likaanguka chini po. Jamaa magoti akaanza kufanya nini? Kugongana. Timu ya maji maji ikaanza kutoka huku nyuma. Bwana asifiwe.
Amina.
Leo niko serious, sicheki leo. Bwana asifiwe.
Amina.
Vipi hii ni vipi? Akasema jamani, tangu niamini nilikuwa sijaacha sigara, naomba uniombee, leo nimeacha kabisa. Na kweli tangu siku hiyo hajavuta sigara. Lakini nyanyapuzo zimefanya nini jamani?
Zimeungua.
Baba yangu, mama yangu, geuza nini?
Gari.
Usisubiri kujeruhika, geuza
gari.
Geuza gari. Usisubiri kujeruhika. Kuna wengine wamewekwa ndani kwa ajili ya uongo, lakini kila leo tunawahubiri makanisani kila leo. Wengine wamevunja ndoa za watu kwa uongo. Wapo wanawake hapo kwa uongo ni watamu kweli, wajuzi wa kueleweka. Wanajua kuchangia uongo kuliko lesoni. Ukiipa kipindi hata cha kufungua Sabato halijui, sina neno, lakini kwenye uongo, kwenye vijiwe lina maneno. Mama, geuza nini?
Gari.
Geuza gari. Wapo wanawake wanajua kutukana wanawake, wanajua kutukana waume zao kuliko kuchangia lesoni. Yanajua kutukana waume zao kuliko hata kufundisha fungu moja. Ukilipatia fungu moja la Biblia, fungu la kukariri siku ya Sabato halikariri. Linasoma tena kwa kugugumiza. Na huku limepewa wiki nzima likakariri. Lakini kwenye maneno ya kudavangula wanaume, yani wanaume wananyambulishwa mpaka wanawekwa wazi. Liangalia suruali moja tu nayo imejaa viraka. Yani mpaka inasikitisha. Wapo wanaume hapa jamani ni wazuri, wako kanisani wamevaa tai. Lakini ukimkuta nyumbani hata na kitambi chake zero, jumlisha zero, ongezea zero, jawabu zero, yani maziro yote zero. Na hapo wanaume mengine anapigwa na wake zao hapa. Naogopa mwanaume kupigwa na mwanamke. Hawa ni viumbe dhaifu hawa. Akikupiga unakuwa ngoma yake ya kila leo. Ndio maana Mungu aliwanyima hata nguvu. Maana wangelitutesa mno. Baba mmoja alikuwa anapigwa na mke wake, yani mpaka aliingizwa kwenye zamu ya upishi. Kazi zote mpaka yani akizembea tu kofi. Siku moja mpaka majirani wakamhurumia. Li baba limoja likamwambia, nataka nikupe dawa baba, ili siku akikukorofisha mke wako tandika, nataka nikupe dawa ya kumpiga mke wako. Akasema, wewe hata kwa gharama yoyote nitatoa. Maana alishachoka kupigwa. Jamaa likamwambia, nenda ukamkorofishe leo. Nenda tu haraka haraka. Jamaa kweli kama labda naweza nikamkorofisha alafu usije. Nenda ukakorofishe. Mimi nitakuja nikutengenezee. Wakakubaliana ishara fulani fulani, ukisikia hivi elewa nimekuja. Na kweli siku hiyo ilikuwa ni zamu ya baba kupika, amemaliza kupika. Yaani siku ya zamu yako kila kitu fanya. Amemaliza kupika, wamemaliza kula, ametenga wamekula, amemaliza kula, anaambiwa kutoa vyombo. Jamaa likakataa kutoa vyombo, maana limesikia ile ishara. Jamaa ameshakuja pale nje. Likakataa kutoa vyombo. Mama akasema toa vyombo, sitoi leo. Alafu ile baba likamwambia tena leo mama fulani, nimeamua na nimeamua asilimia zote leo nikupige. Maana kama nikunipiga na wewe sasa yafanya nini? Yatosha.
Yatosha.
Leo ninakupiga. Yule mama alifikiri ni matani, akajifunga kitenge, akalishtua, likashtuka, likasimama. Walikuwa wamekubaliana wewe utazima taa. Na zamani kulikuwa na mataa ya vibatari, acha sasa hivi umeme. Nataka nikwambie, akashtua, jamaa alikushtuka, likasimama vizuri, likamshtua. Mama akajaribu kushtuka, likazima taa. Alipozima tu hivi taa, mama akaja na kuja, jamaa likatoka nje, yule jirani akaingia. Nisikilizie mama alivyozipokea mikongoto. Mama alipigwa ambavyo hajawahi kupigwa. Alipokea vipigo ambavyo havijawahi kutokea. Mama akapigwa, akapigwa, akapigwa. Walikuwa wamekubaliana kwamba nikimlainisha kabisa na wewe njoo umalizie. Mama akapigwa. Ndipo akaangushwa chini. Jamaa likamkalia, likampiga. Mama anapiga yowe, anasema baba noyaka, kwa Kisukuma noyaka baba, nimeachia kabisa. Ndipo lile jamaa li mwanaume sasa likaja, yule wa jirani akatoka, likaja likamkalia lenyewe sasa likaanza kumpiga kwa sauti ili ajue kwamba kumbe anapigwa na nani? Na mume wake. Likaanza kumuuliza, oya kakete, siku nyingi nimekuhurumia, usirudie tena. Yaani baba sitarudia. Si. Na kweli tangu hapo mpaka leo yule baba hajapigwa tena.
Amina.
Jamani, wanawake wakorofi tuwafanyieni mbinu mbadala. Bwana asifiwe.
Amina.
Na kama na wewe uko hapa mama, usisubiri kujeruhika, geuza nini?
Gari.
Leo Ni asubuhi ya kugeuza gari.
Amina.
Ulikuwa mlevi, geuza gari. Wewe ni muongo, geuza nini?
Gari.
Na nyinyi wagomvi wanaume mgeuze gari. Yapo manaume hapa magomvi mpaka unashangaa. Linakuja saa 8 za usiku lakini nahitaji kupiga mke wake. Mama ameuliza kidogo, tulikuwa wapi? Unataka nini? Vua basi, imelala na bukuta. Nimechoka. Wanachoka na kuvua bukuta tu. Ninakutangazia mchana huu, geuza nini?
Gari.
Usisubiri kujeruhika. Bibi mmoja, ninapoenda kumalizia dakika zimeisha. Bibi mmoja amehubiriwa kuacha ugoro siku nyingi. Amehubiriwa aache ugoro, lakini siku moja ameenda kumgenia mkulima wake, yani ameenda ugeni kwa bibi yake, kwa mkulima wake, akachinjiwa mbuzi. Baadaye amemaliza ugeni, wakamtengenezea kitukuru. Wasukuma tunaita kitukuru, sijui kwa Kiswahili tunaita bahasha, sijui ni kikapu. Wakamtengenezea. Halafu baadaye wakamsindikiza kumpeleka stendi. Amefika stendi, mama akapokelewa nyama. Kumbe ndani ya ile sufuria na kitukuru hicho kulikuwemo na nyama. Wakampokea, wakaweka kwenye gari, kwenye buti. Baadaye mama wakamkatia tiketi, wakampatia siti. Mama akakaa, alikuwa bibi kizee, akakaa. Baadaye gari likaanza kwenda. Gari limeanza kwenda, bibi kumbe amesahau kununua ugoro. Akamwambia dereva wa gari, baba, neba kukora bukoro kwa Kisukuma. Ni cheke nakore bukoro. Niteremshe ninunue nini jamani?
Ugoro.
Yule dereva anamwambia kwamba mama, twende tutanunua huko mbele. Yaya baba, bokaka yakako kwa Kisukuma. Eti unaweza ukakosako, niteremshe tu ninunue. Yule dereva kwa hasira akasimamisha gari, mama bibi akarudi kununua nini jamani? Ugoro.
Ugoro.
Na alipofika akakuta wengi kweli wanauza ugoro. Na walivyo wavuta ugoro, akikuta watu 10 wanauza, anataka wote auonje. Ujinga wa wavuta ugoro. Anaonja onja huko, dereva anasubiria, mwisho akachoka. Baadaye ananunua sasa. Alipomaliza kufungiwa tu hivi kwenye mgomba hivi, bado anafunga funga, akaliona gari limefanya nini?
Linaenda.
Limeondoka. Mama alipogeuka kuangalia gari linaenda, akaangua kilio. Sikiliza alivyolia, akasema maye kwa Kisukuma, nyama ya nea cha, akajipiga hivi. Alipojipiga na ugoro nao ukafanya nini? Ukamwagika. Akapiga kilio cha pili, maye no ugoro wane uiteka. Mama akaanza kukimbiza gari kwa miguu. Ujinga sana, zambi haina aibu. Wewe mwanamke ukimbiza gari kwa miguu, anaenda anaimba, analia, anasema nyama ya naye acha, no ugoro wane uiteka, nyama ya naye acha. Akafika akajigonga kwenye kisiki, alafu akarudi akaanguka chali. Akaanza kuinua tu kichwa, nyama ya naye acha, no ugoro wane uiteka. Yaani nyama yake imeenda na ugoro umefanya nini? Umemwagika. Mama akalia mara mbili mara tatu, akakata nini?
Roho.
Mama akapoteza vitu vingapi kwa wakati mmoja?
Vitatu.
Vingapi hivyo? Mama akapoteza vitu vitatu kwa wakati mungapi?
Mmoja.
Maana kitu cha kwanza alichopoteza ni ugoro, cha pili cha tatu uhai.
nyama, Uhai.
Kilichosababisha ni ugoro. Jioni ya leo nasoma fungu moja, kila mmoja aseme yatosha. Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, kila mmoja aseme yatosha. 1:6, soma. Sikiliza hii.
Torati 1:6.
Ameandika hivi.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu wetu, alituambia huko Horebu, akasema, Mlivyokaa katika mlima huu,
Bwana Mungu wetu ametuambia huko Horebu, alisemaje? Mlivyokaa katika mlima huu Rudia hiyo sentensi, hawajaielewa.
vyatosha. Mlivyokaa katika mlima huu,
Mlivyokaa katika mlima huu Ni vyafanya nini?
vyatosha. Vyatosha.
Vyafanya nini?
Vyatosha.
Geukeni.
Geukeni mshike safari yenu.
Geukeni mshike safari Mlivyokaa kwenye uzinzi vyafanya nini?
yenu. Vyatosha.
Mlivyokaa kwenye ulevi vyafanya nini?
Vyatosha.
Geuza nini? Gari. Geuza
gari.
Wangapi wamenielewa? Walionielewa mikono juu. Simameni. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amina.
Saa 3 kasoro dakika 2. Mchungaji mmoja aje atuombee. Mchungaji mmoja aje atuombee. Karibu.
Basi tufumbe macho tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, asubuhi ya pekee tena ambayo tumelisikia neno lako kwa umakini sana, twapaswa kugeuka. Maisha yetu yamekuwa kutangatanga kwa namna tulivyotaka na tulivyoona, lakini kwa somo lako, kabla hatujajeruhiwa, tusaidie tupate kugeuka, ili tusimame imara katika maisha yetu yaliyobaki, tufae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Endelea kumbariki mwinjilisti, zidi kumpatia cha kusema kwa ajili ya kanisa lako. Tuko katika mikutano hii, makusudi yake ni kukamilishwa kwa ajili ya uzima wa milele. Endelea kuonekana katikati yetu, na hata mikutano inayoendelea na hotuba zitakazoendelea na zizidi kutuleta karibu nawe, tukiendelea kutumaini kuingia nawe katika ufalme wa mbinguni. Rehema zako na baraka itokayo kwako ikawe nasi kama upendavyo. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.